Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Tunakusalimu tena kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo, jina lililo hai, jina ambalo ni sababu ya sisi kuwepo mpaka leo na ni sababu ya wewe mtazamaji wetu kuwepo mpaka leo.
Amen.
Tunamshukuru Mungu siku ya leo pia nipo na mtumishi wa Mungu ambaye tunataka tu discuss kwa pamoja vitu vingi sana kupitia kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Kuna vitu vingi pale ambavyo tutamani tuviangalie, kuna vitu vingi sana ambavyo tunatamani uweze kujifunza. Karibu mtumishi wa Mungu tuweze kujifunza kwa pamoja kupitia hicho kitabu.
Amen. Shalom mtumishi wa Mungu. Tunakukaribisha kwenye mjadala huu ambao tunatamani kuangalia kitabu kile cha Mwanzo.
Yes.
Kuna vitu kadhaa pale tunatamani kuviangalia kwa pamoja. Kwenye hii sura ya 3 Biblia inaelezea habari za anguko wa binadamu yule wa kwanza ambaye ni Adamu pamoja na mkewe pale bustanini. Sasa kuna jambo ambalo tunatamani kuliangalia vizuri. Kama Mungu anajua kuhusiana na maisha yetu vizuri kabisa, kama Mungu anaelewa historia ya maisha yetu yote, hata kitu ambacho kiko sirini kwenye maisha yako Mungu anakijua. Sasa ni kwa nini Mungu alikuwa anamuita Adamu akimuuliza yuko wapi pale bustanini, wakati anaelewa kabisa kwamba Adamu yuko pale bustanini na amekula tunda na ameondoka mahali ambapo alikuwa amemwacha? Kwa nini Mungu alikuwa anamuuliza Adamu kwamba uko wapi? Kwa nini Mungu alikuwa anamuita Adamu kwamba uko wapi? Kwa nini alikuwa anamuuliza kwamba umekula lile tunda? Maana kuna sababu nyuma ya hilo jambo, tunatamani tuliangalie kwa pamoja. Na mtumishi wa Mungu, usiache kuchangia kile ambacho nakiona, usiache kutoa ushauri wako, usiache kutoa ujumbe ule ambao unatamani kushare pamoja nasi. Karibu. Lakini mtumishi wa Mungu, naomba tusome ile sura ya 3 kuanzia mstari wa 6 mpaka ule wa 11.
Mwanzo sura ya 3 mstari wa 6 mpaka 11.
Ndiyo. Ndiyo.
Biblia inasema, mwanamke alipoona kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe naye akala.
Ndiyo.
Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakijijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea katika bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nilisikia sauti yako bustanini nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia kuwa uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Ndiyo.
Amen. Sasa Mungu anamuita Adamu, anasema uko wapi? Mungu amemwacha Adamu pale bustanini. Na Mungu anaporudi sasa wakati ule wa jua kupunga, Biblia inasema kwamba akamuuliza Adamu, akamuita akimuuliza uko wapi? Manake Mungu alikuwa anajua kwamba Adamu hayupo pale ambapo alikuwa amemwacha. Sasa anamuuliza uko wapi? Je, Mungu alikuwa hajui kwamba Adamu hayupo? Mungu alikuwa haelewi kwamba Adamu ametoka mahala ambapo alikuwa amemwacha? Maanake kuna sababu ambayo Mungu anatamani atufundishe hata kwa kizazi hichi ambacho tupo saizi kwamba kuna jambo Mungu anataka tujifunze zaidi pale, kwamba Mungu alikuwa anaelewa kabisa kwamba Adamu amekula tunda.
Yes. Yeah.
Mungu alikuwa anaelewa kabisa kwamba Adamu ametoka pale ambapo alikuwa amemwacha. Sasa kulikuwa na jambo gani ambalo Mungu anataka tujifunze kutoka pale, mtumishi?
Ndiyo.
Karibu.
Ya, ni kweli ni moja ya swali ambalo ni very controversial, ni swali ambalo ni zito. Anamwambia Adamu uko wapi? Nakumbuka bustani hiyo ni Mungu yeye mwenyewe aliifanya.
Ndio.
Kwa hiyo hatukutegemea Mungu amuulize. Kwa ukitafakari juu juu unaweza ukasema ilikuwaje Mungu bustani aliyoifanya yeye mwenyewe anaanza kumwambia Adamu uko wapi? Maana yake Mungu anajua location nzima. Aliyoifanya bustani ya Edeni ni Mungu, sio Adamu.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu anajua kona zote za Edeni. Mungu anajua maeneo yote ya Edeni.
Ndio.
So moja ya jambo ambalo nimeliona hapo mtumishi wa Mungu
Ndio.
ni kwamba huu ulikuwa ni mwito wa Mungu, call for repentance.
Yes.
Mungu alikuwa na kama ana proclaim kitu ambacho kitakuja kuja mbeleni. Na ndio maana natamani hapa tuangalie kwa jicho la Kristo. Maanake hata kama tutaangalia uko wapi, na hili lilikuwa si swali la Mungu anapomwambia Adamu uko wapi, halikuwa ni swali la kwamba nataka nikuhukumu. Lilikuwa ni swali ambalo linamtafuta mtu ili aweze kurudi katika mahali ambapo amepopoteza. Inawezekana Adamu aliposikia hata hiyo sauti alihisi labda ni sauti ya ghadhabu ya kutaka kunihukumu. Kwa moja ya kitu ambacho nimekiona, Mungu alipomwambia uko wapi Adamu, alimwambia Adamu uko wapi, lilikuwa ni swali la kumtafuta, sio swali La kumwadhibu. Kwa ulikuwa ni mwito wa Mungu ambao unamtafuta mwanadamu, unamtafuta Adamu ambaye alikuwa amepotea, amepoteza relation yake yeye na Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Yes.
Amen. Oh, mtumishi, hapo nimeelewa jambo moja kwamba Mungu alivyokuwa anamuita Adamu kwamba uko wapi, maana yake kuna position ambayo Mungu alikuwa amemwacha Adamu.
Yeah. Mm. Yes.
Kwa hiyo alivyorudi akakuta Adamu hayuko mahali ambapo alikuwa amemwacha.
Mm.
Kwa akaanza kumuita kwamba uko wapi? Mbona hauko mahali ambapo nilikuwa nimekuacha, ama sehemu ambayo nimekutenga ukae.
Yeah. Mm. Mm.
Kwa Mungu alitamani Adamu arudi mahala ambapo alikuwa amemwacha. Ndio maana alivyoona ameondoka mahala ambapo amemwacha, akachukua hatua ya kumtafuta Adamu mahala alipo.
Mm. Mm.
Na ni kweli nimejifunza kitu kimoja kwamba Mungu hayuko tayari kukubali mwanadamu apotee.
Mm.
Na kwa namna hiyo ndio maana Mungu yuko tayari kumtafuta mwanadamu hata kama ameenda mbali na uso wake.
Mm.
Mungu anafanya jitihada kila mara kumtafuta mwanadamu kwamba mwanadamu, sitaki upotee, sitaki uangamie. Kwa Mungu amechukua jukumu la kumtafuta Adamu kwamba Adamu, position yako ni hapa na wewe umeondoka mahali ambapo nilikuwa nimekuacha, umetoka kwenye maagizo ambayo nilikuwa nimekuachia.
Mm.
Kwa hiyo Adamu, natamani urudi kwenye maagizo ambayo nilikuwa nimekupa, maana kwenye maagizo haya kuna vitu ambavyo Mungu alikuwa amevitarajia Adamu avifaidi, lakini kwa kuondoka kwenye position, maanake ana lose kile kitu ambacho Mungu alikuwa ametarget Adamu apate kukifaidi.
Yeah. Mm. Na kitu kizuri zaidi, Biblia inasema Adamu uko wapi?
Ndiyo. Mm.
Aliyeanza kumtafuta mwenzake ni Mungu.
Mungu ndio.
Mungu ndo alianza kumtafuta Adamu, wala sio Adamu aliyeanza kumtafuta Mungu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hata sisi wanadamu tunapokosea, sio sisi ambao kwanza tunamtafuta Mungu.
Mm. Mm.
Yaani hata kabla hujapata ile nafasi ya kusema Mungu nisamee, Mungu ndo anaanza kukutafuta wewe kwanza kabla wewe kumtafuta yeye.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana Adamu, Mungu akamwambia uko wapi Adamu?
Mm.
Maana yake mpango wa wokovu alioanza kuuandaa ni Mungu, sio mwanadamu.
Mungu mwenyewe ndio.
Mungu anamwambia Adamu uko wapi?
Mm.
Maana yake Adamu yeye solution pekee aliyoiona ni kujificha.
Mm.
Hakuwaza kwamba nimtafute Mungu uko wapi. Ni Mungu ndo alianza kumtafuta Adamu.
Mm.
Maana yake no matter tunafanya nini, ni neema ya Mungu ndo ambayo inatutafuta wanadamu.
Mm.
Yes.
Amen. Hapo nimeelewa jambo lingine la pili kwamba kwenye aspect ya Mungu kumtafuta mwanadamu, Mungu tayari amefanya utaratibu wa namna ya kumtafuta mwanadamu, na kwa kupitia mwana wake wa pekee Yesu Kristo ameshamtoa kuwa kafara ili mwanadamu aliyepotea arudishwe kwa huyu Yesu.
Naam. Mm. Wow. Mm. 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 Yeah.
Kwa Yesu amekuwa kama kielelezo cha kumtafuta mwanadamu aliyepotea.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana Yesu mwenyewe nani Mungu mwenyewe kwamba kwa maana hii Mungu aliupenda ulimwengu naye akamtoa mwana wake wa pekee ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Mm. Ili kila mtu amwaminie asipotee wa milele. Mm.
Kwa kumbe Mungu alikuwa na mpango mwema kwa mwanadamu aliyepotea, akaamua kumtafuta mwanadamu aliyepotea na kwa kumsaidia zaidi akamwekea kafara ambayo ni ya Yesu Kristo, ili huyo ambaye ameshapotea akimwamini tu huyu kafara, manake hawezi akapotea, anakuwa na uzima wa milele.
Mm. Yeah. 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 Mm. Yeah. Yeah, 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 yeah.
Kwa kumbe Mungu agenda yake ni nzuri sana, hatamani tutoke kwenye uso wake, hatamani tutoke kwenye uhusiano tulionao sisi na yeye.
Mm. Mm.
Kwa ametuwekea msaada ambao ni Yesu Kristo, tukimwamini huyo tuwe na uzima wa milele.
Yeah. Mm. Ndio. Mm. Mm. Yeah. Kwa hiyo wokovu ni mpango wa Mungu yeye mwenyewe. Kwa hiyo wokovu sio ajenda ya kibinadamu, kwa sababu tunaendelea huko mbele, wakajifanyia mavazi, najua tutafika huko, lakini yote hiyo tunaona wokovu, the founder, owner wa kwanza wa wokovu ni Mungu yeye mwenyewe.
Mm, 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 mm. Okay. Mm, mm. Mungu mwenyewe.
Yeye ndiyo mwanzilishi.
Mm,
Kwa hiyo yeye ndio aliyemtafuta Adamu. Adamu uko wapi?
mm,
Maana yake kuna kitu fulani kimepotea, ameondoka kwenye position ambayo amemweka kama ulivyozungumza.
mm. Amen. Yeah.
Maana yake kuna position ambayo Mungu alimposition awepo.
Mm, mm,
So Mungu ina reach time anaona hamuoni mtu mahali ambapo amemweka. Kwa hiyo mpaka anamuuliza uko wapi?
mm,
Maana yake huyu mtu kuna position ambayo nilimweka simuoni tena.
mm. Ndiyo.
Yes, yes, yes.
Ndugu mtazamaji, tumeangalia jambo la kwanza, lakini nakushauri tena kwamba kile ambacho nakiona unaweza ukachangia, teremsha komenti pale chini, weka swali pale chini ambayo unaona kama hujaelewa ili upate ufafanuzi zaidi.
Yeah. Yeah. Unauliza swali? Yeah. Mm.
Karibu utazame pamoja na sisi, karibu ushirikiane pamoja na sisi, na Mungu yuko pamoja nasi kutusaidia kutuelewesha zaidi agenda kama hii.
Mm.
Amen, amen.
Amen. Mungu akubariki sana. Karibu katika mfululizo wa somo hili. Somo hili linaendelea kwa sababu bado ndo tumeanza mwanzo.
Mm.
Karibu katika episode nyingine.
Mm.
Mungu akubariki. Amen.
Amen, amen.